Ili ukienda dukani anayekuuzia kitu asikudanganye kwenye change, sio? Na ukifanya biashara baadaye uweze kufanya na kuhesabu vitu. Somo lingine? Science. Kwa nini tunajifunza science? Itusaidie kuishi vizuri zaidi katika ulimwengu wetu. Somo lingine? Ha? Kiswahili. Tuweze kuongea Kiswahili, tuungane zaidi kama Watanzania. Somo lingine? Uraia. Hamjifunzi uraia? Civics. Mnajifunza uraia eh? Kwa nini mnajifunza uraia? Kumbe hamjui. Mnajifunza uraia ili muelewe tunu za taifa letu, ili mkaziishi. Ndio maana yake kwamba sisi kama taifa tunataka tuwe na watu wenye upendo, watu wenye haki, watu wenye umoja. Ndio maana yake moja sababu ya kujifunza uraia. Kwa nini? Tuweze kuishi kwa amani kama Watanzania. Na huwa mnakutana wapi? Chini ya mti au darasani? Aha, safi kabisa. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo na yeye alipokuja alikuwa anafundisha, alikuwa na wanafunzi wake kama ninyi. Watu wengi walimfuata, lakini kati yao alichagua wachache akawafundisha kwa karibu zaidi, na akawa kila anakokwenda anaambatana nao ili waone matendo yake, mazungumzo yake. Na wakati mwingine pia aliwafundisha private. Na hawa tunawaita mitume. Kwa hiyo ninyi kama mnavyokuwa wanafunzi, ndio mitume na walikuwa wanafunzi wa Yesu. Na somo kubwa alilofundisha Yesu Kristo ni uraia. Uraia wa namna gani? Uraia wa mbinguni. Kama ninyi mnavyojifunza uraia, muwe raia wema wa Tanzania, muwe wazalendo wazuri wa Tanzania. Na Yesu alitaka wafuasi wake na wao wawe nini? Raia wema wa Mwenyezi Mungu. Na wote waliomsikiliza, sio wale mitume tu, waweze kuishi amri za Mungu, waishi watu wa sakramenti hivyo, wafananie kile ambacho Mungu anataka wawe. Tofauti tu ya jinsi ninyi mnavyojifunza, ninyi mnakaa darasani, lakini Yesu alikuwa hana darasa. Alikuwa anatembea akikuta kundi la watu, anaanza kuhubiri, na wale wanafunzi wake wanamsikiliza, wanajifunza, maisha yanaendelea. Na yote ambayo Yesu amefundisha na kuyafanya, yaliyo mengi, sio yote, yamerekodiwa katika kitabu gani? Maneno ya Yesu, matendo ya Yesu tunayapata wapi? Tafadhali. Baadhi yenu nimeona mna Biblia. Hebu nionyeshe Biblia sasa. Au katika simu basi. Hebu nyosha nione. Biblia katika simu, Biblia katika simu. Mko vizuri. Asanteni sana. Tuwapongeze. Tuwapongeze wazazi na watoto. Sasa basi, kwa sababu na ninyi mnatakiwa muwe raia wazuri wa ufalme wa Mungu, naomba sana msome maandiko matakatifu, ndio Biblia. Na kama nyumbani kwenu hakuna Biblia, ukitoka hapa break ya kwanza nenda kasimame mbele ya baba au mama, mwambie nyumbani kwetu hakuna Biblia, tafadhali baba kanunue Biblia, mama kanunue Biblia. Na vizuri sana hapa sasa ndio kuna duka kubwa kabisa la mambo hayo, Biblia, sakramenti. Jimbo letu hakuna duka kubwa kama hilo. Kwa hiyo tuje hapa tununue, kwa sababu ni hapo jirani, na tusome, yaendelee kutusaidia kuwa raia wema. Tumeelewana eh? Haya watoto, tunaendelea. Turudi shuleni kwenu. Shuleni kwenu kuna viranja wa darasa. Kazi yake nini? Anakaa tu. Kazi yake nini? Kazi yake ni kutukumbusha tukianza kupiga kelele, sio? Jamani, tukae kimya, tusome. Kazi nyingine ya kiranja, anatusaidia kama tuna jambo tunataka mwalimu au walimu walisikie, tunamtuma kiranja, si ndio?
Kwa hiyo anakuwa ni kiongozi wetu kati ya walimu na sisi, na pia anatusaidia kuishi tunavyotakiwa, discipline darasani. Sawa? Sasa na Yesu alipochagua wale wanafunzi wake, wale mitume wake, alimchagua mmoja kuwa kiranja wa kuhakikisha mambo yanakwenda jinsi yanavyotakiwa, mmoja ambaye atasimamia wenzake. Na huyu tumesikia sasa katika Injili. Sasa kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake anamteua Petro, anamwambia Petro, wewe utakuwa kiranja wa wenzako. Wewe nimekuona uko mwamba, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, na wewe utawasimamia, utalisimamia ile kanisa. Na ndio maana katika somo la kwanza tumemsikia Petro mwenyewe akiwaandikia maaskofu wengine, akiwaambia jamani, tusisahau yale ya msingi tuliyofundishwa kuyaishi. Tumesikia? Kwa hiyo Petro akachaguliwa kuwa kiranja, na alipofariki yule aliye mrithi naye akachukua nafasi ile ile na uwezo ule ule, kwa sababu mamlaka aliyopewa Petro sio yeye Petro kama Petro tu, bali yeyote atakayekalia kile kiti. Na ndio maana leo tunaongea kuhusu ukuu wa kiti cha Petro. Kwa hiyo kila baba mtakatifu anayekuja kwenye kile kiti anakuwa yeye ndio anashika mamlaka hayo kusimamia kanisa lote la Katoliki duniani. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo Petro ndio kiranja wetu, kiongozi wetu mkuu, na ndio maana tunamwombea wakati wa misa. Mnasikia wakati padre anapoadhimisha misa anasema tumwombee na baba mtakatifu wetu, tumwombee na askofu. Hawa viongozi wetu lazima tuwaombee kwa sababu ya majukumu makubwa walio nayo. Kwa hiyo naomba tupende kuwaombea hawa kwa maana pekee kabisa baba mtakatifu. Sawa? Sasa kwa kuwa leo tunaongea kuhusu ukuu au kiti cha Petro, ningependa kueleza kifupi sana wana kipaimara, kwa sababu ni lazima mjue kama watu mnaoimarika, mnakuwa watu wazima kiimani leo muweze kufundisha wengine. Baba Mtakatifu huwa anapatikanaje? Mrithi wa Petro huwa anapatikana namna gani? Tuanze na uongozi katika kanisa, hierarkia. Kwanza tunaanza na mashemasi ambao wana wakisaidia altareni, akimsaidia padre. Baadaye mmoja anakuwa padre, anakabidhiwa parokia kama alivyo Baba Antipas hapa. Baadaye parokia kadhaa zinafanya jimbo, na mmoja anayekuwa mkuu wa jimbo anakuwa askofu. Na baadaye maaskofu kadhaa wa eneo fulani wanafanya kitu kinaitwa metropolitan. Kama sisi Dodoma hapa, tuko Dodoma, tuko Singida, tuko Kondoa, tunafanya metropolitani moja, na mmoja kati hawa maaskofu anachaguliwa kwa askofu mkuu. Sawa? Ndio maana niko askofu mkuu kwa ajili ya kutazama majimbo haya matatu. Sasa duniani kuna maaskofu wakuu kadhaa, lakini Baba Mtakatifu huwa anachagua tena baadhi ya hawa maaskofu wakuu wachache kutoka popote duniani huwa washauri wake wa karibu, na hawa wanakuwa makardinali. Na sisi Tanzania tulikuwa na mzee Pengo, mnakumbuka, na bado yupo, amestaafu, lakini tumepata kardinali mpya tena Rugambwa, ambaye ni askofu mkuu wa Tabora. Sawa? Sasa hawa, narudia, ni washauri wa Baba Mtakatifu. Inapotokea sasa kwamba Baba Mtakatifu au amekufa au ameugua, hawa makardinali ndio wanakwenda kumchagua kati yao mmoja awe Baba Mtakatifu. Tumeelewana eh? Na huyo basi anashika ile nafasi ya Petro, anashika kile kiti cha Petro. Mpaka hapo tunaelewana. Haya. Kwa nini ni muhimu kwa kanisa kuwa na Baba Mtakatifu? Kubwa ni umoja wa kanisa Katoliki. Baba Mtakatifu anahakikisha mafundisho yale ya Kristo ndiyo yanayofundishwa katika kanisa lote popote duniani. Kama mmoja anajiita Mkatoliki, basi anafuata yale mafundisho ya Yesu ambayo Baba Mtakatifu anasimamia yafundishwe kama yalivyo bila kuvurugwa vurugwa. Na ndio maana Kanisa Katoliki duniani tuna huo mmoja, na uwezo kukuta mmoja na kuhubiri tofauti na mwenzake, haiwezekani, kwa sababu ya huo umoja na uwepo Baba Mtakatifu. Angekuwa hayupo, tungekuwa tunaona vituko kama tulivyowahi kukiona miaka mingapi iliyopita. Nyie wenye kumbukumbu nzuri, mnamkumbuka jamaa mmoja alikuwa anaitwa Tito? Mnamkumbuka Tito? Si alikuwa hapo Dodoma, sio? Tito kaamka kasema yeye padre kuhani, kaanzisha kanisa lake. Watu wanakwenda kanisani kwake, anaanza mahubiri yake kama kawaida. Alikuwa anakwenda na kina mama zake wawili, wadada wawili. Halafu anakuwa anakwenda na bia nyingi tu kanisani. Akishamaliza kuhubiri inakuwa ni kipindi cha kunywa bia. Kwa hiyo watu wanakunywa bia mpaka wanalewa kabisa. Sasa ndio Mungu anapenda namna hii. Naona unapokuwa hakuna mmoja anayeangalia pale juu, vinatokea vituko vya ajabu sana. Au mwaka jana hapa Kenya mlimsikia huyu bwana Mackenzie ambaye mpaka sasa hivi yuko ndani. Yeye alianza kuhubiri, yeye akajiita kuhani na nabii, akaanzisha dini yake na wale wafuasi wake. Sasa akaanza kuwaambia Mungu anataka waende kwake haraka. Kwa hiyo akawaambia wasile chakula, wasinywe, wafunge. Lakini kabla ya kuanza kufunga, wanauza mali zao, wanamletea cheki kwanza. Na watu kweli, watu na akili zao, kama ninyi, watu wenye akili kama ninyi, wakaenda wakauza mali zao, wakamletea pesa yote, wakafunga. Funga, hakuna kula, hakuna kunywa. Wamekufa mamia kama inzi. Hakuna aliyejiuliza mbona huyu naye hafungi, kwani hataki kwenda kwa Mungu huyu? Hakuna aliyejiuliza. Watu wanafanya mambo ya ajabu, mbumbumbu kabisa. Na ndio maana narudia, basi sisi katika kanisa letu kitu cha namna hiyo hakiwezi kikatokea kwa sababu ya uongozi uliopo. Haiwezekani mmoja atokee mwendawazimu alete mafundisho ya hovyo kiasi hicho ya kubaliki. Yote kwa sababu ya umoja wetu, yote kwa sababu ya uwepo wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombeni sana tuendelee kuishi mafundisho ya Kanisa Katoliki. Msio mnadakiza dakiza vitu hivi. Kanisa Katoliki lina kila kitu. Mafundisho mtapata, sakramenti zipo. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Nauliza. Nyinyi mnakimbia kimbia kwenda wapi wapi wapi? Tulia hapo ulipo ndio penyewe. Tulia kabisa. Na ukisikia wengine wanalaani Kanisa Katoliki, wewe waache. Cha maana wewe fahamu misingi ya Kanisa Katoliki ili uweze kulitetea. Na hapo narudi kwenu wana kipaimara. Leo mnampata Roho Mtakatifu mara ya pili. Roho yule yule waliompata mitume mnampata mara ya pili. Mlishampata wakati wa ubatizo, si ndio? Leo mnampata mara ya pili. Kwa nini? Muwe imara zaidi. Mlipobatizwa mlikuwa bado wadogo, hamjakuwa, hamjafahamu mengi. Sasa mna akili sawa sawa, mnaweza mkatetea imani yenu kwanza kwa kuishi yote mliojifunza. Muwe watu wa sala, watu wa sakramenti, hivyo tumeelewana eh? Lakini la pili, mwasaidie na wengine. Kama Yesu alivyotuma mitume wakafanya kazi ya kuwafundisha na kuamsha wengine, na mimi leo nawatuma nyie watoto, na ninyi mkasaidie wengine, na mwanze katika familia zenu. Familia zenu zinahitaji baadhi. Kuna baadhi ya ndugu zenu, sijui mama, sijui kaka, sijui baba, hawasali au hawaji kanisani au hawaendi jumuiya. Sasa hao kapambane nao. Wengine sakramenti hawana, wanaishi wanasema oh, wameoa sio wameolewa, lakini sakramenti hawana. Kapambane nao na kutuma sasa, kawaambia askofu amesema, hey, sisi ni watu wa Kristo, tunatakiwa tuishi sakramenti. Tumeelewana na kipaimara na wala nyumbani kwenu msali na kuomba wewe mwana kipaimara, kuanzia kesho huo unaongoza sala ya asubuhi na jioni. Tena iko kwenye hicho kitabu katekisimu, iko kule mwisho. Kwa hiyo tazama tu, unaongoza sala, ndio kazi yako kubwa. Kwa hiyo tuombeni sana, Mwenyezi Mungu awape nguvu vijana wangu, mkaonyeshe kwamba kweli mmewiva na mko ngangari. Na wengine wote mnaonisikiliza kwa namna pekee wanapaswa, ninyi mmeamua kumchukua Petro mtume kuwa msimamizi na Mwangalizi wenu, naomba tuchukue sana tunu zake, na hasa ile ya kuwa ngangari katika imani. Yaani tukisikia Swaswa tuseme watu wa imani kubwa wale, watu wa Petro bwana. Na nafurahi kwa namna pekee kabisa kwa sababu ndani ya kipindi cha miaka 6 wana Swaswa mmeweza wakabatizwa hapa Wakristo wapya 1300. Ina maana kwa mwaka zaidi ya watu 200 wanabatizwa. Hongereni, hongereni sana, mnaongezeka vizuri kweli. Ukiweka na wageni wanaokuja, ndio Swaswa paa kabisa. Kwa hiyo naamini baada ya muda na nyinyi sasa mtafika mahali na nyinyi mzae kwa parokia kingine, na nyinyi mseme na sisi bwana tumezaa kwa kwamba watu wa imani kubwa. Mungu awabariki sana. Tumpige vita.